Bana, kama tulivyoweza kuambia siku ya leo tutakuwa na moja ya mabrother ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini si Bongo, Kenya pia na nje ya Kenya, na tuliwaambia kwamba tutakuwa na jamaa anaitwa Chatu, lakini mwanzo namfahamu alikuwa anatumia Chatu Boy, Chatu the Boy au Chatu Boy, lakini sasa hivi amebadilisha, lakini for this time tuko naye live. Chatu, ni aje mzee?
Poa sana maji, inakuaje?
E bana, good sana. Karibu sana bana kwenye exclusive interview ndani ya Tarime na uko live nasikika radio pia pamoja na watu ambao wanatufuatilia online.
Yeah, man, mzee nashukuru sana mzee, asante sana bwana David Tarime, watu wa Tarime na hope mko fiti. Yakomichi Chatu the Boy out of Vinox Records Nairobi, Kenya bana.
Siku mingi sana Chatu Boy, hatujaongea na wewe kwenye interview yoyote. Shida nini?
Sema nilikuwa nimeenda chini ya maji lakini ndo kama unavyoona tumefufuka tena, unacheki.
Oh yeah.
Mambo ya uongozi tunajipanga panga hapo lakini sasa hivi mambo yamekaa sawa.
Na sababu ya kukaa kimya ilikuwa nini? Mlikuwa na shida na uongozi au iko vipi?
Ah, hapana, haikuwa shida na uongozi, sema tulikuwa tunataka tu mambo yakae sawa. Kuna mambo yalikuwa hajakaa sawa kwenye masuala na video na nini na nini, so ndo tulikuwa tunajaribu kupata watu ambao tutafanya nao kazi na nini, so yeah, ndo kitu ambacho kilirudisha nyuma kidogo, lakini yeah, tuko back na tumekuja na full force na mimi na hope mtazidi kunipa hiyo support.
So bosi ameshajipanga, amejipangika kabisa na mavunda ya kutosha.
Ah, bosi amejipanga sana yani, tumejipanga hapa sana.
Okay. Bana, kwa watu ambao wanakusikiliza, inawezekana kwa mara ya kwanza ndio mtu anakusikiliza au wengine wanakufahamu. Jitambulishe watu waweze kufahamu tuko na nani.
Mko na Chatu the Boy ama Chatu kwa jua majina zangu kamili naitwa Ramadhan Faruk Rashid. Mimi natokea Kenya, nimezaliwa Bamburi kwa Mombasa, lakini niko Nairobi nafanya mziki under Vinox Records label, niko Nairobi Kenya, na yeah, nimewaletea mziki mzuri tu na mimi naomba support yenu wa Tanzania jamani.
Bana, moja ya wasanii ambao amekaa Vinox na kwa muda mrefu sana ni wewe. Sasa hivi unaweza ukatuambia Vinox ina wasanii wangapi?
Yeah, Vinox na unajua Vinox, mimi nimekaa Vinox market bado kando na kuwa msanii Vinox bado niko mimi ni part ya management team ya Vinox Records.
Okay.
Yeah. Alafu na ukiangalia Vinox sasa hivi kwa msanii ambao yuko ni mimi bado.
Oh yeah.
Tumekuwa na wasanii lakini kuna mambo mbili tatu au kuelewana na uongozi na ndio hivyo.
Sawa, tuzungumzie hii kasumba ya wasanii kuzinguana record label au management ambayo inawasimamia. Hii iko Tanzania lakini pia tunaona Kenya. Mfano moja ya record label ambayo tunazungumzia Kenya ni kubwa pia Vinox unaweza ukaitaja katika zile 10 bora au 5 bora za record label au management ambazo zinasimamia wasanii. Pia nyie mmo. Shida ya wasanii kuzinguana management au record label ni nini? Hususan Kenya. Tanzania pia tunaiona hii Ibra, tunaiona WCB, Konde Gang na Kings pia. Na nyie Kenya shida ni nini?
Nadhani shida ni ile ile tu. Unajua wasanii tunapoingia kwenye mikataba tuseme kwanza wasanii wetu huku Kenya wanapoingia kwenye mkataba wanakuwa wana ma expectation mengi sana, unaona, na wakati utapata hata yeye mwenyewe anatarajia vitu vingi na uwezo wake bado kidogo inakuwa ni issue, ama unapata msanii anapupa, anataka vitu vya haraka. Ndio kitu ambacho mimi nitasema Wakenya, wasanii wa Kenya naona nao sana. Kuna wasanii wa Kenya alafu na ujeuri, ubishi kidogo, ndio vitu zinafanya wasanii wa Kenya kidogo tunasumbuana kwenye management.
Unaweza ukaamini kwamba nidhamu na subira inaweza ikamfanya msanii kufika sehemu ya mbali?
Ndio kweli. Naamini sana inachangia pakubwa sana satan kwa hata si kwa msanii, kwa maisha ya kawaida tu.
Oh yeah. Tumebaki again new project ambayo umeitoa na Futuring. Waambie wa Tanzania, waambie watu pia wa Kenya ambao wanakusikiliza. Featuring yako ni nani huyo na kwa nini? Na utuambie pia ngoma inahusu nini kwa wale ambao hawajapata time ya kusikiliza na wanaisikiliza muda si mrefu.
Okay, nyimbo yangu inaitwa Finya Yote. Finya.
Yote nimemshirikisha moja kati ya DJ bora huku Kenya anaitwa DJ Bushmeat. Alafu pia imepigwa na producer Jige Daiza anatokea Tanzania. Ukiangalia video kali, picha safi pale, kazi yake ya director hiyo pia anatokea nani Mwanza hapo. So yeah. Na ukiangalia nyimbo yenyewe inazungumzia story ya party. It's all about party, ni kuvibe, kuambia watu tupige sherehe na huyo DJ afanye yote asitukazie starehe yetu ya.
Kuna ngoma fulani hivi ya kubang.
Eh, ni ngoma tu ya kubang.
Na ulijaribu kuja na comeback na ukamtafuta DJ. By the way, nimemfuatilia, ni DJ ambaye anakubalika sana Kenya, hususan Nairobi. Uliona comeback yako ni umshirikishe DJ au kuna kitu ulikielewa mbali na ufamous wake?
Unajua DJ kwanza, DJ Bushmeat ni rafiki yangu. Ona. Kwa hiyo niliona nimefanya kitu na nikaona huyu Bushmeat naweza tukafanya nini na yeye basi kando na yeye kucheza nyimbo peke yake, tukaona basi mbona tusifanye kama kafeature hivi, ndio nikaamua vipi, na nikauta uongozi sema mnasikiaje kazi, naona tupate DJ hapa akifanya mafeke hapo itaua zaidi. Yeah, tukamtumia Bushmeat akafanya mambo yake amazing na ameua, ametisha sana.
Yeah, so far mziki wa Kenya uko vipi kwa sasa hivi?
Si mbaya, yani ndio umenoga. Mimi naona kama Wakenya sasa hivi changamka, wanazidi kujipata na watu wanazidi kujituma, naona wasanii wapya wanazidi kuja na yeah, it's a plus.
Okay, so ni nini cha kuambia wa Tanzania kuhusiana na swala hili hapa la ngoma?
Mi naweza ambia Watanzania, mi nachoomba tu na mi naomba pia nipate picha nyingi sana za wasanii, kolabo nyingi sana za Tanzania wenzangu.
Sawa, na wanakupateje kwenye mtandao, wanapateje pia kazi yako?
Oh, mtanipata kwenye mtandao kama Amchatu, TikTok, Facebook, Instagram ya Amchatu. Popote pale, ya YouTube ni Chatu ama Chatu the Boy.
Sawa, tambulisha ngoma yako tukaisikilize, brother.
Oh, my new song Pina Yote inasema hivi. Weka yo waiter, hiyo bill italipa. Sema weka yo waiter, hiyo bill italipa.
Noma.
Tarab na sport, tunashare kwa hii sport. Shots juu, let's make it do. Sauti juu tunataka mos. Hakuna kulala, tuna ride na hii ghost. Taposa ndo na bamba finya yote.
Du.
Posa ndo na bamba finya yote. Jamani msikizeni.
Noma sana. Ngoma tunaenda kuisikiza by the way, pia hongera, tunaona kwenye TV za Tanzania karibia zote zile kubwa zinaibonda, lakini pia Kenya zinaibonda. Why sisi pia nao tusiibonde, mzee?
Ah, shukuru mazee. Kidavi jamani.
Oi.
Finya yote watu wa Tarime enjoy.
Haina noma. Thank you for your time, my brother.
Shukuru sana machi.
E bana, ngoma hii hapa ya kwake anaitwa Chatu the Boy, unaenda kuisikiliza.